Ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini kwa wewe ambao unafuga kuku kwa kufungia ni kuhakikisha hawakosi mchanga. Sasa sisi hapa ukicheki tuna kuku wetu hawa wadogo ni vifaranga hawa, wameshavuka mwezi, hivyo wanakaribia kuota manyoya sasa. Kipindi hiki ndo wanastahili kuanza kupewa mchanga. Ukiacha kuwa kuku huwa wanakula michanga kwa kuwa inasaidia kwenye umeng'enyaji wa chakula, hasa kupitia ndani ya tumbo lao la firigisi. Mchanga pia unakuwa ni moja kati ya vitu muhimu wanavyotumia kwenye kusafisha manyoya. Kuku wanafanya mtindo wa kuoga kwenye mchanga. Kwa hiyo mchanga ni muhimu kuweka, kama unaweza kuweka kwenye kibakuli, ukaweka ndani ya banda, au kuweka kwenye mpira au kwenye beseni, lakini hakikisha unaweka ili kuku waoge ndani yake. Sasa kuna faida, sio jambo hili, ili jambo sio la bahati mbaya, kuna faida. Faida kuu mojawapo ni kwamba wakioga kwenye mchanga ule wanatoa manyoya ya utoto haraka zaidi, kwa kuwa katika stage yao wanakuwa kama wanawashwa hivi. Kwa hiyo wakioga kwenye mchanga huwa wanapata nafasi ya kujikuna, lakini pia kutoa manyoya ya kitoto kwa haraka. Hiyo ndo faida kubwa. Lakini faida nyingine ni zile za kutoa utitiri, viroboto ambao wapo kwenye manyoya. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unawekea michanga kuku wako. Napozungumzia mchanga namaanisha mchanga wa kawaida unaweza ukachanganya na majivu kidogo ili ufanye uwe na kivumbi kidogo cha wastani. Nasema mchanga sio vumbi kwa sababu kuna ugonjwa hatari wa mafua ya kuku ambao unaweza ukatokea kwenye vumbi. Na mchanga ambao umechanganywa na jivu huwa unatarajiwa kuondoa kabisa virusi na bakteria kwa sababu jivu lina sifa hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaweka mchanga na jivu, lakini kama unakosa jivu unaweza ukaweka unga wa chokaa kwa kuwa una sifa kama wa jivu, na pengine unapokosa basi vumbi la mkaa nalo linatumika. Wawekee kuku wako ili upate matokeo mazuri.